Huyu ni mwimbaji na mchungaji Faustin Munishi. Sasa wana mambo mengi sana endelea katika mitandao ya kijamii kumhusu. Sasa Bashando bwana amekuja juu na kusema kwamba Munishi ni mropokaji, anafuatilia mambo ya watu, hana hekima na mengineyo mengi mabaya ambayo yeye Bashando anaona hayajakaa sawa na kwa mtu kama Munishi abadilike bana. Yeye anataka Munishi abadilike na kumtumikia Mungu bila kufuatisha maneno ya watu ama kuwasema watu wengine. Sasa nitanukuu kile kidogo ambacho Bashando amekiposti kumuhusu mtumishi huyu wa Mungu Faustin Munishi. Bashando ameandika hivi: maandiko yanasema ni afadhali kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu. Unaweza kuwa na sifa zote za kuheshimiana, ila ukionyesha dalili za upumbavu unavunja haki yako ya kuheshimiwa na kuwa miongoni mwa watu wanaostahili kudharauliwa. Munishi ni mzee wa siku nyingi sana ambaye amefanya kazi kubwa sana katika tasnia ya Injili kupitia nyimbo zake zenye mguso mkubwa, lakini mitandao ya kijamii imekuja kumvunjia heshima yote na kumweka miongoni mwa watu wasiostahili kuheshimiwa kutokana na tabia zake za kutukana na kuchafua watu. Nakumbuka kuna wakati Gwajima alimualika aende kuimba kanisani kwake na Munishi akamsifu sana Gwajima. Baada ya muda, nadhani bahasha aliyobarikiwa ilipoisha, akaanza kumponda Gwajima. Kuna kipindi aliitwa na Nabii Mkuu Jodevi akaimba akakabibishwa mjini mwa Daudi kushangaa majengo ya kifahari na kubarikiwa gari. Baada ya hapo kila posti yake ilikuwa ni ya kumsifu Jodevi, na baadaye Nabii Jodevi akambariki na mtambo wa kufungulia redio transmitter, lakini hii akaambiwa asiiongee popote. Baada ya muda Munishi akapata shida tena, akaandika ujumbe kwa Nabii Jodevi ili kuomba msaada. Nabii akaisoma meseji yake na hakumjibu chochote. Baada ya miezi akaniona mimi na hubiri kwa nabii mkuu na kupewa gari na pesa. Kuanzia hapo Munishi akaingia nyongo kali, zile sifa na wema wa nabii mkuu aliyokuwa akiuandika mitandaoni ukafutika ghafla, na kuanzia hapo nabii mkuu akawa mbaya kabisa kwenye moyo wa Munishi. Sasa ni mengi ambayo Bashando ameandika kuhusu mtumishi huyu Munishi. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Hebu drop comment yako chini.